Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Watu 10 ndani ya meli ya kitalii nchini Japan wathibitishwa kuwa na virusi vya korona, huku idadi ya vifo kutokana na virusi hivyo kufikia 500. Rais wa Malawi Peter Mutharika atarajiwa kukata rufaa kwa hukumu ya mahakama ya katiba iliyobatilisha kuchaguliwa kwake tena na kuagiza kufanyika uchaguzi mwingine. Mazishi ya baadhi ya watu miongoni mwa 20 waliokufa baada ya mkanyagano uliotokea kwenye ibada nchini Tanzania mwishoni mwa wiki yamefanyika hii leo.
Na katika michezo siku huu itakuwa Tottenham au Southampton. Mechi ya marudio ili kufuzu raundi ya mwondoano katika kombe la FA litasakatwa hii leo wakati Tottenham Hotspur watawakaribisha Southampton. Mshindi kati yao atakutana na Norwich City.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Idadi ya vifo kutokana na virusi vya korona vimefikia 500. Zaidi ya watu 20,000 wameambukizwa na karibu watu milioni 18 nchini humo sasa wanatakiwa kusalia ndani ya nyumba zao katika juhudi za kudhibiti kuenea kwa kirusi hicho. Wakati huo huo, watu 10 ndani ya meli ya kitalii katika pwani ya Yokohama nchini Japan wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo, huku meli nyingine nchini Hong Kong ikiwekwa karantini.
Wote ndani ya meli hii ya kitalii nchini Japan sasa wamo katika karantini ya majuma mawili baada ya Wachina 10 kati yao kuthibitishwa kuwa wana virusi vya korona. Virusi hivi vinaenea kila siku. China imelazimika kuchukua jukumu kubwa zaidi, japo mataifa yaliyoko karibu yanachukua hatua kali pia.
午前7時半ごろから検察検 疫官の付添のもと、これらの方々に下 船をいただき、海上 保安庁の 協力を得て、神奈川 県内 の医療 機関へ移送いたし。
Watu waliopatikana kuwa na virusi walishuka wakiwa wameandamana na maafisa wa karantini. Kwa usaidizi wa mamlaka za Japan, wamesafirishwa hadi kituo cha matibabu eneo la Kanagawa.
Mtalii kutoka Uingereza ni mmoja wao.
We've got no idea when we are going to be allowed off the ship. All we have been informed is 14 days quarantine on the ship.
Hatujui lini tutaruhusiwa kushuka meli. Tumeambiwa tu kuwa tuna siku 14 za karantini ndani ya meli.
That means we've got no interaction with other passengers.
Hiyo ina maana hatutatangamana na abiria wengine. Chakula kinaletwa ndani ya chumba na ni chakula cha kawaida sana, sio kama ambacho tumekuwa tukifurahia wakati wa safari.
Food is brought to the room. It's really basic food. Nothing like we've enjoyed on the cruise at all. It's changed so much.
Katika mji mkuu wa China, ukaguzi na wasiwasi unaendelea. Hili ni taifa ambalo sasa limesimama huku likijizatiti kudhibiti mlipuko. Rais Xi Jinping amezungumzia matokeo mazuri ya juhudi za kukinga na kudhibiti mlipuko huu. Amesema anaamini watashinda vita hivi. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mke wa waziri mkuu wa Lesotho Thomas Thabane amefunguliwa rasmi mashtaka mahakamani kwa kumuua mke wa mwanzo wa kiongozi huyo. Mke huyo wa waziri mkuu Maesaiah Thabane hajaulizwa bado kama anakubali mashtaka. Mke wa kwanza aliuawa kwa bunduki nje ya nyumba yake siku mbili tu kabla ya sherehe za ushindi wa uchaguzi mwaka 2017. Mauaji hayo kwanza walilaumiwa watu wasiojulikana wenye bunduki mpaka hapo habari mpya zilipoibuka mwezi uliopita. Shirika la ndege la Qatar linafanya mazungumzo ya kununua asilimia 49 ya hisa katika shirika la ndege la Rwanda. Shirika la ndege la Rwanda limekuwa likipata hasara kwa muda wa miaka mingi. Katika mkutano wa waandishi wa habari mjini Doha, mtendaji mkuu wa shirika la ndege la Qatar alisema kwamba Kigali ina mazingira mazuri na tulivu kwa biashara. Shirika la ndege la Qatar tayari limekubali kuchukua asilimia 60 ya hisa katika uwanja mpya wa ndege nchini Rwanda. Zaidi ya watu 30 wamekufa katika maporomoko ya theluji nchini Uturuki. Maafisa wa serikali wanasema timu ya dharura ya watu ilipelekwa katika jimbo la Van kutafuta watu waliokuwa hawaonekani baada ya maporomoko ya kwanza ya theluji, wakati haya ya pili yalipotokea yakiwaua wafanyakazi wa uokoaji. Watu karibu 30 wako hospitalini, lakini wengine kadhaa wanafikiriwa kuwa wamenasa katika magari.
Rais wa Malawi Peter Mutharika anatarajiwa kukata rufaa kwa hukumu ya mahakama katiba ambayo ilibatilisha kuchaguliwa kwake tena na kuagiza kufanyika kwa uchaguzi mwingine. Siku ya Jumatatu, mahakama ilisema kuwa uchaguzi wa mwaka jana ulikumbwa na udanganyifu na uchakachuaji wa matokeo. Rufaa ya Mutharika huenda ikatatiza marudio ya uchaguzi uliotakiwa kufanyika kabla ya mwisho wa mwezi Juni. Mwandishi wetu Sammy Awami yuko mjini Lilongwe na ametutumia taarifa ifuatayo.
Ikiwa Mutharika atakata rufaa, kuna wasiwasi hapa kwamba inawezekana kesi yake hii ikavuruga uchaguzi huu ujao. Kuna baadhi ya wanasheria wanasema kwamba inawezekana kesi hii ikachukua muda mrefu mahakamani, halafu uchaguzi uliopangwa kufanyika wa marudio ukaahirishwa, lakini hata kulazimisha mabadiliko ya kikatiba ili kwamba yaendane na msimu mpya wa uchaguzi.
Nadhani wana haki ya kuwa na hofu hiyo kwa sababu mchakato wa mahakama huchukua muda mrefu. Kwa wastani inaweza kuchukua muda wa miaka 3, 4, 5 kukamilika.
Lakini kisiasa, kesi hii inaweza ikamega muda mrefu wa Mutharika na chama chake pia, kiasi kwamba wakashindwa kujiandaa vya kutosha kuingia katika uchaguzi wa marudio. Lakini kwa upande wa upinzani, wao hili haliwasumbui. Tayari maandalizi na ahadi lukuki wanaendelea kuzitoa kwa wananchi ya juu ya mambo gani ambayo wataifanyia Malawi ikiwa watapata fursa ya kuingia madarakani.
We need to move forward. We have
Tusonge mbele, tumechoka na siasa za kipuuzi, siasa zisizo na msingi. Raia wa nchi hii wamechoka na siasa hizi zetu. Tuangalie mustakabali.
with the kind of politics we do. Let's move forward.
Jana katika kambi ya upinzani, wafuasi wao walikuwa na shangwe isiyo na kifani. Wao wanaona kwamba huu ni ukurasa mpya kwa nchi ya Malawi. Lakini ili uchaguzi wa marudio uwe halali, uwe bora kuliko ule uliopita, yapo mageuzi makubwa na ya muhimu ambayo lazima yafanyike. Mageuzi katika tume ya uchaguzi ambayo ilisimamia uchaguzi uliofutwa, lakini mageuzi makubwa zaidi katika mfumo mzima wa uchaguzi nchini hapa. Sammy Awami, BBC, Lilongwe, Malawi.
Na sasa tunaungana na mchambuzi wetu wa siasa za Malawi Nathan Chiume akiwa jijini New York. Karibu sana Nathan. Kama ulivyosikia taarifa ya Sami, Rais Mutharika anataka kukata rufaa, kwa hiyo inaonekana bado ngoma mbichi, sio?
Ni kweli anataka kukata rufaa, lakini mpaka sasa hivi haijajulikana ni msingi gani hasa ambao atatumia kukata rufaa au ni vipengele gani ambavyo atavipinga. Kwa hiyo bado ni ngoma mbichi kama unavyosema, na itachukua ana wiki 6 za kukata rufaa. Kwa hiyo bado tunazidi kutazama, kwa sababu hukumu iliyotolewa ilikuwa ni ndefu sana ya kurasa 500. Kwa hiyo itakuwa jambo la kufuatilia kujua katika yote hayo atapinga nini.
Tukiangalia uamuzi huu wa mahakama Malawi, si kitu cha kawaida sana barani Afrika. Tumeshuhudia Kenya na sasa hivi Malawi. Hii inaashiria nini?
Nadhani inaashiria kwamba vyombo vya sheria, mahakama katika Afrika zinachukua msimamo wa kipekee kuhakikisha kwamba kuna utawala wa kisheria, kuna demokrasia na kuna utawala wa haki. Kwa hiyo ni jambo nadhani hata Namibia leo kulikuwa kuna kesi kama hii ya uchaguzi ambayo ilikuwa isikilizwe huko. Kwa hiyo tunaona kwamba ni jambo ambalo linashika mizizi katika Afrika katika kuhakikisha kwamba tunaendeleza utawala ambao unajali matokeo ya watu hasa katika kupiga kura.
Na unadhani jambo hilo lilikuwa likitarajiwa Malawi kutokea, mahakama ikasimama namna hivyo?
Hii ni mara ya kwanza kwa Malawi kutokea. Uzuri ni kwamba Malawi, katiba ya Malawi inaruhusu kupinga matokeo. Kwa hiyo ni mara ya kwanza upinzani wametumia kipengele hicho. Haikushangaza sana kwa sababu wananchi wamekuwa wakifuatilia hii kesi kwa miezi 6 na kesi imekuwa ikisikilizwa, ikitangazwa redioni. Kwa hiyo watu wamekuwa wakijua hoja zinazotolewa na upinzani na ambazo zimetolewa na serikali.
Naam.
Kwa hiyo wengi walitarajia yaliyotokea. Actually isingetokea matokeo haya, nadhani kulikuwa kuna vurugu zaidi.
Na kwa kifupi, ni wazi hakuna imani kwa tume ya uchaguzi iliyosimamia uchaguzi uliopita. Kuna muda kweli wa kufanya mabadiliko na inawezekana kufanya hayo mabadiliko ya tume ya uchaguzi?
Muda ni mdogo. Mahakama imeamuru bunge lifanye mabadiliko ya sheria na vile vile ifanye mabadiliko katika tume ya uchaguzi. Kwa hiyo inabidi kuunda upya tume ya uchaguzi na yote hayo yanabidi yafanyike ndani ya siku 150 au uchaguzi mpya ufanyike mwezi Julai. Kwa hiyo mengi inabidi yafanyike katika kipindi kifupi. Kwa hiyo huo pia ni moja ya wasiwasi ambao upo, na ukiangalia sasa hii pingamizi ambalo rais anataka kuliweka nalo pia litaleta msukosuko katika ratiba nzima ya hizi reform na uchaguzi ambao unatakiwa kufanyika Julai.
Naam. Shukran sana. Ni Nathan Chiume huyo mchambuzi wetu wa siasa za Malawi akiwa jijini New York nchini Marekani. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Watu 500 wamekufa nchini China kutokana na kuambukizwa virusi vya korona. Watu zaidi ya 24,000 wameambukizwa na karibu watu milioni 18 nchini China sasa wanatakiwa kukaa ndani ya nyumba zao katika jitihada za kudhibiti kuenea kwa virusi vya korona. Rais wa Malawi Peter Mutharika anatarajiwa kukata rufaa kutokana na hukumu ya mahakama ya katiba ambayo ilibatilisha kuchaguliwa kwake tena na kuagiza kufanyika kwa uchaguzi mwingine. Siku ya Jumatatu, mahakama ilisema kuwa uchaguzi wa mwaka jana ulikumbwa na udanganyifu na uchakachuaji wa matokeo. Nchini Tanzania, ndugu jamaa na marafiki hii leo wamejitokeza katika makaburi ya Karanga yaliyopo mjini Moshi kwa ajili ya mazishi ya baadhi ya watu waliokufa baada ya mkanyagano uliotokea siku ya Jumamosi. Mkanyagano huo uliotokea wakati wa waumini hao walipoachiliwa kukanyaga mafuta katika ibada iliyokuwa ikiongozwa na mtume wao Boniface Mwamposa. Watu 20 walipoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Miili ya watu wengine itazikwa katika wilaya mbalimbali za mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Mwandishi wetu Abubakar Famao amehudhuria mazishi hayo na kutuandalia taarifa hii.
Tupo katika makaburi ya Karanga hapa mjini Moshi, na hii ni safari ya mwisho ya kijana Meshak mwenye umri wa miaka 11 ambaye amepoteza maisha yake baada ya mkanyagano uliotokea siku ya Jumamosi. Ndugu, jamaa na marafiki pamoja na wenzake shuleni wamehudhuria mazishi haya kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho. Awali tumezungumza na babu wa mtoto huyu na kuelezea majonzi yake.
Pigo hili la kumpoteza mjukuu wangu limenipa majonzi makubwa sana. Limenipa majonzi makubwa sana kwa sababu ni mjukuu wangu, nimemlea tangu utoto kindergarten mpaka amefika darasa la 5. Siku ya Jumamosi hiyo ya tarehe 1 aliomba ruhusa kwamba nataka kwenda kwenye mkutano, leo ni siku yangu ya furaha ya kukutana na Bwana. Sasa akaenda na kurudi kwake hatukuona tena, ila ililala, alifariki huko huko katika lile kongamano.
Mjukuu wangu hakufia mahali pabaya, amefia kwenye neno la Mungu. Na ninasema Bwana amenipa na Bwana amechukua, jina lake libarikiwe, na Mungu atabaki kuitwa Mungu milele na milele. Amen.
Siku mbili hizi zitatumika zaidi kwa ajili ya kuzika maiti ambazo zimebaki, huku mikoa mitatu ikiwa imeguswa zaidi, nayo ni mikoa ya Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro awali alifafanua ama alielezea baadhi ya mikakati ambayo wameanza kuiweka Ili kuepusha madhara kama haya kutokea siku zijazo.
Mkakati wa kawaida ni wa kuhakikisha kwamba kuna amani. Watu wakiitisha hii mikutano ya dini, waitishe mikutano yao ya dini, lakini usalama wawaachie polisi, wasitegemee hizo kamati zao ndogo ndogo ambazo zinaonekana hazina uwezo wa kumudu matatizo ya usimamizi wa watu wengi yanapotokea kama yalivyotokea juzi.
Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa tukio hili, wakati huo huo wahusika wakuu wakiwa wameachiwa kwa dhamana.
Tanzania basi wakiwa kwenye huzuni, Kenya nako hali kadhalika. Familia za watoto waliokufa katika msongamano shuleni huko Kakamega, magharibi mwa Kenya, zimeanza mipango ya mazishi, na ibada ya jumla ya wafu wa Kikristo inatarajiwa kufanyika Ijumaa, kisha familia kuzika watoto wao. Mmoja wa watoto hao amezikwa leo katika makaburi ya Waislamu ya Kakamega. Mwandishi wetu Mercy Juma amehudhuria mazishi hayo na kutembelea kijiji kimoja ambacho kimefiwa na watoto watano.
Hii ni safari ya mwisho ya Naila Kiverenge, msichana wa miaka 9 aliyefariki katika mkanyagano uliotokea katika shule ya msingi ya Kakamega mapema wiki hii. Muda mfupi kabla mazishi kuanza, babake Naila alionekana mwenye huzuni, alielezea umati wa waombolezaji jinsi alivyokuta binti yake akiwa amefariki.
Nilichukua jukumu nikaenda paka kwa hiyo darasa. Fika pale, kitu niligongana nayo, niliona kiatu ya mtoto yangu chini. Nikaona vitabu zake zimeandikwa pale Naila Kiverenge. Nikaenda huko mochari. Nikaona mtoto wangu alikuwa wa kwanza, wa pili. Nikadhania maybe mtoto analala, ataamuka. Nimengoja, sikuona mtoto ameenda.
Niko katika kijiji cha Maraba nje ya mji wa Kakamega, na hapa ni nyumbani kwa watoto watano kati ya wale 14 waliofariki. Nimekuja kuitembelea familia moja ambayo sasa imeanza mipango ya mazishi ya mtoto wao wa miaka 9.
Mtoto wangu alikuwa mzuri sana. Mtoto wangu alikuwa anapenda masomo.
Unajihisi vipi kila asubuhi ukiwaandaa waelekee shuleni? Najua shule imefungwa kwa sasa, lakini Jumatatu itafunguliwa.
Hiyo ghorofa ambayo mtoto wangu amekufia, grade 3 ako ndani. Nitamwandaaje? Napeleka mtoto tena kwa hiyo ghorofa mahali penye mtoto wangu amekufia. Itakuwa uchungu kwangu. Juu vile nitakuwa namvalisha hiyo uniform namsindikiza mpaka kwa gate. Hiyo ni kidonda sitaisahau.
Jengo la orofa 3 ambapo mkanyagano ulitokea lina madarasa 24, kila darasa likiwa na takriban watoto 65. Madarasa hayo ni ya watoto wa kati ya miaka 6 na 10. Jengo hilo lina ngazi mbili kwa kila upande. Bado haijabainika kilichosababisha mkanyagano, lakini baadhi ya wanafunzi wanadai walikuwa wakitumia ngazi ya upande mmoja kwani nyingine ilikuwa imefungwa. Wizara ya Elimu imeahidi kufanya uchunguzi wa kina. Mercy Juma, BBC, Kakamega.
Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zura. Na tunaanza na kandanda ambako Tottenham wanajiandaa kuwakaribisha Southampton katika mechi ya marudio ya kombe la FA katika uwanja wa nyumbani Tottenham Hotspur usiku wa leo. Spurs na Southampton wanacheza mechi hii ili kubaini ni nani atakutana na Norwich City katika raundi ya mwondoano. Katika mechi ya kwanza walitoka draw ya 1-1, mechi ambazo kwa mara ya kwanza zinachezwa wakati ligi kuu ya England iko katika mapumziko ya msimu wa baridi kali. Na katika mechi zingine za marudio, Liverpool walifuzu raundi ya mwondoano baada ya timu yenye wastani wa wachezaji wenye umri mdogo zaidi katika historia ya klabu hiyo waliwashinda nguvu Shrewsbury na sasa watakutana na Chelsea. Katika mechi nyingine, Newcastle waliwashinda Oxford United na kujihakikishia nafasi ya kucheza raundi ya 16 bora kwa mara ya kwanza katika miaka 14. Wayne Rooney naye kupitia klabu yake ya sasa Derby atapambana na timu yake ya zamani Manchester United. Mechi 8 zitachezwa kama unavyoona hapo mwezi Machi kati ya tarehe 3 na 5. Haya yakijiri, afisa mkuu mtendaji wa ligi kuu ya England Richard Masters amesema lazima ligi ijitolee kuhakikisha kwamba hatua ya kutumia mfumo wa video VAR unafanikiwa.
Asilimia 67 ya mashabiki wa ligi kuu ya England wanafikiri VAR imepunguza msisimko na burudani ya kutazama mechi. Kumekuwa na maamuzi yenye utata iliyotolewa msimu huu, lakini hakuna dalili za VAR kuacha kutumika. Inasaidia kutoa uamuzi kuhusiana na magoli, penalti, kuonyeshwa kwa kadi nyekundu na hata offside. Waandaji wa Olimpiki wanasema wana wasiwasi sana juu ya kuenea kwa virusi vya korona na namna itakavyoathiri michezo hiyo inayoandaliwa jijini Tokyo. Afisa mtendaji mkuu wa kamati ya maandalizi Toshiro Muto anatarajia virusi hivi vitakabiliwa na kumalizwa haraka iwezekanavyo. Mashindano kadhaa ya kufuzu tayari yameathirika. Wanariadha wapatao 11,000 wanatarajiwa wataishi katika eneo maalum ya wanariadha nchini humo. Hadi sasa jumla ya wale ambao wamegunduliwa kuwa na virusi vya korona nchini Japan ni watu 33, ikiwemo watu 10 ambao walikuwa kwenye meli ya kifahari ya utalii jijini Yokohama. Na nchini Uchina, mamlaka ya michezo nchini Shanghai wamependekeza kuahirishwa kwa michuano yote ya michezo jijini humo baada ya mlipuko wa virusi vya korona. Hatua hii inazidi kutia hofu ikiwa mashindano ya magari ya langalanga mkondo wa China yatakayoandaliwa jijini Shanghai tarehe 19 Aprili yataendelea kama yalivyopangwa. Timu ya taifa ya Tanzania ya soka la ufukweni imepanda katika viwango vya shirikisho la soka duniani FIFA kwa nafasi 7 duniani na nafasi 2 barani Afrika. Tanzania ipo nafasi ya 71 sasa kutoka 78, huku barani Afrika ikiwa nafasi ya 10 baada ya kupanda nafasi 2 kutoka nafasi ya 12. Kuandaliwa kwa michuano ya Copa Dar es Salaam ya mwaka jana 2019 kutambulika na FIFA nako kumechangia kwa Tanzania kupanda kwenye viwango hivyo. Michuano ya Copa Dar es Salaam kama itaendelea kufanyika itazidi kuipa pointi nyingi Tanzania. Tayari imeandaliwa nchini Tanzania kwa miaka 3 sasa.
Tumepata morali ya hali ya juu kutokana na hiyo. Na imani kwa nafasi hiyo na kwa jinsi timu yetu ilivyokuwa changa katika soka la ufukweni kwamba tunaweza na tunaweza kufika kushika tena nafasi ya kwanza kwa Afrika na vile vile tukashika tena tano bora katika dunia. Qualify inakuja tena ya AFCON, timu hizi tutakapofanya vizuri tunaweza tukachukua AFCON, tuna imani tunaweza.
Shirikisho la soka duniani FIFA limempiga marufuku ya maisha mchezaji kutoka Uganda George Mandela kwa kuhusika na kupanga mechi wakati alipokuwa akiichezea klabu ya ligi kuu ya Kenya Kakamega Homeboyz. Wachezaji wenzake watatu kutoka Kenya, Moses Chikati, Festus Okiring na Festo Omukoto, nao wamepigwa marufuku kwa miaka 4 kwa kuhusika katika njama hiyo. FIFA ilielezea kuwa adhabu iliyopewa Mandela ilitokana na kuwa mhusika mkuu katika kupanga njama hiyo. Adhabu hii imetolewa baada ya uchunguzi ulioanza mwaka uliopita kufanyika ukiangalia baadhi za mechi zilizochezwa katika ligi kuu ya Kenya msimu wa 2019. Ni haya tu katika michezo. Kwako Zuhura.
Shukran sana Beryl kwa taarifa hizo za michezo. Na hatimaye itakuwa vipi kwa maelfu ya wanariadha, maafisa na mashabiki wa Islam watakaofika katika michezo Olimpiki baadaye mwaka huu na watakaohitaji kuswali? Naona hamna kisingizio. Kabla ya mashindano kuanza mwezi Julai, misikiti michache itakuwa imejengwa, lakini Waislamu hawatakuwa na sababu ya kukosa kuswali, kwani kutakuwa na malori yatakayokuwa yakizunguka katika barabara za jiji la Tokyo ambayo yatakuwa yakitumiwa kama misikiti. Si mchezo.
Wazo zuri sana. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mimi ni Beryl Lombani, kwa heri.
Mimi ni Zuhra Yunus, mlale unono.